Leo nataka nikupe kanuni za kupata chochote, za kuandamwa na mpenzi sahihi, lakini pia za kupendwa kupitiliza. Wanawake wengi na wanaume wengi wamekuwa ni wahanga wa kutopata kitu wanachokihitaji kwa muda sahihi. Iwe ni pesa, yawe ni mapenzi, yawe ni mahusiano, kiwe ni kibali, kuwe ni kuthaminiwa, iwe ni heshima kwenye ndoa au kwenye kadamnasi ya watu. Maisha hapa duniani huwa chochote tunachokihitaji hatupaswi kukifukuzia, kuumiza kichwa kwa ajili ya hicho kitu. Maisha yako ukiwa ni mtu wa kuumiza kichwa, kufukuzia, kupambania kitu unachokihitaji, kile kitu kitaanza kupambania kumtafuta mtu mwingine. Unahitaji pesa, baada ya kukesha usiku na mchana unafanya kazi kwa ajili ya pesa. Tengeneza mazingira, alafu pesa ianze kuandama. Anzisha mradi, alafu pesa ianze kuja kupitia hicho kitu ulichokianzisha. Lakini watu wanaofanya kazi kwa ajili ya pesa hawajawahi kuwa pesa, kila siku wana njaa na pesa. Ulishawahi kumuona ni mtu labda anabeba magunia au anafanya kazi kwa ajili ya pesa, labda ni ujira, akienda akafanya kazi anaila, kesho anabidi arudi kufanya kazi. Sasa mazingira ya hivyo, watu wengi au mtu yeyote huwezi ukafanikiwa. Mazingira ya utajiri, kuzidiwa na pesa, kuandamwa na pesa, ni mazingira ambayo yanakuhitaji. Fanya kitu, weka kitu, weka mradi, alafu pesa ianze kumiminika. Fuatilia watu matajiri wakubwa hapa duniani. Wao unaweza ushangae ni haingii kazini, hafanyi kazi, lakini yeye ana pesa, kwa sababu kuna watu wanaopambania pesa wanafanya kazi kwa ajili yake, lakini yeye ameshaweka mradi tu ambao utaingiza pesa hata kama yeye asipofanya kazi, ila watu watafanya kazi kwa ajili yake ili yeye apate pesa. Na wewe unayehitaji mpenzi kirahisi, unahitaji kuingia kwenye mahusiano kirahisi, lazima utengeneze hayo mazingira ya kuondoa uhitaji wa kitu. Unataka afya njema, acha kupambana kuwa na afya njema, tengeneza mazingira, kula vyakula vizuri, lala vizuri, pumzika, Ishi maisha bila stress. Unataka mpenzi, badala ya kumwona mpenzi ukaanza kumfukuzia, kumlazimisha, kupiga simu, kubembeleza, kutia huruma, kuonesha kwamba yeye ndo kila kitu, yani hadi kupiga magoti na kuwatumia ndugu jamaa, marafiki na kupambania kulazimisha kitu. Unachotakiwa wewe ni kujipenda, kujithamini, kujiheshimu na kujitengenezea hadhi. Ukiwa ni wa hivyo, ina maana kila kitu kizuri kitakuandama. Watu wengi hapa duniani hawajui kanuni ya mvuto. Kanuni ya mvuto sio kukimbilia kitu. Kanuni ya mvuto ni kutengeneza mazingira kwako wewe ili vitu vyote vianze kuelekeza macho kwako. Angalia mfano watu ambao wana heshima, watu ambao wamefanikiwa, ni watu ambao wametengeneza thamani kwao, labda wamechukua ujuzi fulani, wamesoma mambo fulani, wamefanya mipango fulani, wameanzisha miradi fulani. Sasa hivi macho ya kila mtu ni kwa hao watu. Ili na wewe uweze kupanda thamani, kuwa bora, kuongezeka thamani, kuwa ni nyota, Kuwa na mvuto hapa duniani. Tengeneza kitu ndani ya maisha yako, kwenye maisha yako, na hicho kitu kitakuwa ni taa ya kumulika na kuangazia watu, ili watu waje kufata nuru yako, kufata mwanga wako, kufata mafanikio yako, kufata kibali chako, kufata thamani ulionayo na ubora ulionayo. Dunia inaumbikwa na kutawaliwa na watu wenye mvuto, watu wenye thamani, watu waliobeba majibu ya maswali. Kuna wewe ili ufanikiwe katika nyanja ya mapenzi, ili ufanikiwe katika nyanja ya kiuchumi, ili ufanikiwe katika nyanja ya kisiasa, ili ufanikiwe katika nyanja ya kimahusiano, acha kufukuzia watu, acha kulewa watu, acha kupambania watu. Tengeneza maisha yako, alafu watu wataanza kuandama, pesa zitaanza kuandama, mafanikio yataanza kuandama, kibali kitaanza kuandama, mambo sahihi yataanza kuandama, na hakika afya njema itaanza kuandama. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.